Zaidi uimbe, watu waokoke juu ya nyimbo tu. Nawasalimu katika jina la Yesu. Sijue kama kuna mtu ambaye hajawahi kuniona atie mkono yulu. Kama hujawahi kuniona, Mungu akubariki sana. Mimi ni Reverend Pasteur Moise Magaju na niko msimamizi wa communauté wanaita CEREMO, Communauté des Églises Révélation d'Évangile dans le Monde. Hapa ni paroisse Sainte Montagne. Tuna makanisa Kongo na Uganda. Amen. Tuko na makanisa Sud Kivu, Mtanganyika ama Kalemi na hapa Goma. Mungu awabariki sana. Tunakuwaka na mkutano siku ya leo ya wanaita mkutano ya ufungulivu. Siku ya kesho tuna mapambazuko inaanzaka na 6h mpaka 7h permanence inakuwa. Na siku ya tatu tunakuwaka na maombi ya murago ama ni maombi ya mahitaji. Siku ya tano tafadhali tuko na mkutano ya ile ambayo tunaita ya murago. Asubuhi tunafika hapa na saa 3 ama 9h na dimanche 9h à 12h30. Mungu awabariki. Tunashukuru gisi mlikusanyika pamoja nasi. Sisi hatuchague dini, uwe wa Katoliki, uwe wote nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuji presente uko musulman hivi unavala tu mwili uko ndugu yetu. Bwana asifiwe. Hata gisu uko tu wetu. Na sisi tulikuwa Wakatoliki wa nguvu ba ndani ba damu. Ndio wanaitaka Wakatoliki disa. Juu mamangu ni Katoliki na babangu ni Katoliki, hata habako balikufa na wanakuwaka tu Wakatoliki na wanavala chapele. Amen. Lakini nikabachomoka mwaiko tumi tukabachomoka mo ba mingi. Juu ba mingi ni ba pasteri na wengine bajakazi. Mungu atubariki sote. Haiko ile ndio niko naongea, tuko tunaongea neno la Mungu siku ya leo. Siku yaliyopita tulisema juu ya tramlema. Bwana asifiwe sana. Siku ya Mungu tukamaliza na vitu vya wanasema nini? Tourbillon. Amen. Isike kumwanya ipata tourbillon hapa. Haone kama tourbillon ya lare ilitafuta miki kwenye iko. Hallelujah. Tukasema tourbillon ni vitu vyenye havielewekake. Ni vitu vinakamataka buchafu, inaiweka yulu, inabeba nyumba, inabeba kila kitu. Nikasema kisulisuli ama tourbillon inakamataka vitu vyenye vilikuwa haviko vyako vinakukuia. Nikasema juu ya Elisha na Elia. Elia akafanya nini? Elia akakuwa pamoja na Elisha. Alikutanana na Elisha. Elisha hana huduma, Elisha hajue chochote. Lakini Biblia inasema alipokutana na mtu ambaye anakuwa na kitu, akamwambia unifuate. Alikuwa na njozi 12, akaenda kwanza pana njozi. Ba mkartie wakaanza kula nyama za ng'ombe zake, naye akamfuata nani? Akamfuata Elia. Mwisho akamwambia, akamfuata, akavunjika moyo. Watu wakaanza mvunja moyo. Pale watu wamvunje moyo, yeye akasema tamu nivunje moyo, mimi najua kwamba mimi ndaendelea. Manabii walifika mbele yake wakamvunja moyo, akasema ndaendelea. Wachawi walisimama mbele yake wakamwambia hautaendelea, akasema ndaendelea. Kenye kilinishangaza ni nini? Elia akamuuliza Elisha, "E Bwana, hivi unanifuata hivi?" Oro yeye ndiye alimwambia mfuate. Unapenda nikufanyizie? Akamwambia unipe huduma yako mara ngapi? Akamwambia ukiona tu gisi mimi nafanya nini? Utafanya nini? Njoo tapata. Kama hauone gisi mimi nafanya nini? Biko wanatembea munjia. Biblia inasema sijue espace ilikuwa ya gari la la moshi na wapanda farasi. Donc ilikuwa gari la moshi ndio tulikuwa tunaita train. Donc na wapanda farasi nao wanafanya nini? Banapita. Sasa banapita bakabasepare. Biblia inasema aliposikia akakumbuka, huyu bwana anaenda lakini hakuna kenye alifanya nini? Aliniachia. Kisulisuli kikakuya na tremblement kafika, ama tourbillon kafika. Mwa ile tourbillon akalalamika, na tourbillon iko naona Elia iko sana alalamika, njoo Elisha na Elia anakumbuka sasa, tourbillon kamletea nini? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tourbillon kamletea. Benye biko wanaona tourbillon biko wanaogopa tourbillon, lakini Elisha haiko naogopa nini? Maana alijua kwamba kuna kitu kenye niko na chunga kitatoka kule kwenye Elisha alifanya nini? Elia anaenda. Biblia inasema akafanya miujiza zaidi ya nani? Ya mwingi. Hakukuwa nabii, lakini pale pale akakuwa nabii. Alikuwa hana miujiza, akakuwa nini? Mwenye miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia ile pembeni yako, kumfuata Yesu basi nivunje moyo. Mwambie hautanivunja moyo. Mimi kuko kenye niko najua kenye niko natafuta. Na ukikaa humu Sainte Montagne mtu akikuvunja moyo mwambie utonivunje moyo, mie sikukufuata. Kuko kenye mimi niko nafanya nini? Niko natafuta. Ndamuona Elisha aende ili anipalie niende aniachie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na waombaji nikawaambia hivi, hakuna mkoshi. Sasa ukutanane na mtu ambaye alivunjika moyo, naye atakuvunja moyo. Ni bongo. Nikasema ukiona mtu alishindwa kwa masomo, ukikala pamoja naye, naye atakuvunja moyo, hata unafika wewe na yeye iko, wewe iko bule, yeye iko pwale. Sasa sijue pwale za nini na alishindwa kwa masomo. Bwana asifiwe. Anafika pale anakuambia, unakuya prophet gani? Prophet Timothée, Prophet Fidel, prophet ni mubaya. Oro hakuna mubaya, anakuwa kichwa bunga. Kisha yeye napenda na wewe akuletako kichwa bunga. Amen. Tutazungumza leo les obstacles. Amen. Vizuizo. Ambia ile pembeni yako, mimi sikuzaliwa hivi. Kuko kenye mimi nilikuya nacho. Kuko destiny yangu. Kuko vya Mungu alisema ndakuwa. Lakini ndani mwangu kuna nini? Kuna vizuizi. Haleluya. Ambia ile pembeni yako, vizuizo vitabomoka leo kwa jina la Yesu. Mwambie ndakuwa deliverer leo kwa jina la Yesu. Vizuizo vitafanya nini? Vitatoka, naongea, vitatoka kwa jina la Yesu. Amen. Tusome Biblia. Soma Marko chapitre 10 46 à 53. Ama Marko mtakatifu sura yake ya 10 46 53. Karibu msomaji. Kamata we Biblia yako na biki tutaandika mbele ni hubiri ama nifundishe. Nana niko na dakika kidogo sana.
Tunasoma kitabu ya Marko sura ya 10 mstari 46 hadi 52.
Ndiyo. Aha.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakafika Yeriko.
Aha.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu
Ndiyo. Aha. Bartimayo yule muombaji kipofu anaomba tena iko kipofu,
alikuwa ameketi kando ya njia.
alikuwa ameketi kando ya njia.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mwanazareti, alianza kupaza sauti yake
Ndiyo. Alianza kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze.
Na wengi wakamkemea. Ili wengi wakafanya nini? Ili afe nini?
Akasema nini?
Lakini alipozidi kupaza sauti, mwana wa Daudi,
Pahali anyamaza akafanya nini? Akapaza sauti zaidi, mwana wa Daudi unirehemu.
mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mumwite.
Yesu akasimama akasema mumuite.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia,
Wakamwita. Bakamwambia walikuwa wanamvunja moyo, ujipe moyo.
jipe moyo, inuka.
Sikia sasa, bako wanamwambia nyamaza kimya na tuuzi, kisha tena njoo wanamfani juu Yesu anamuita. Njoo mama, hakuna mwatakutia moyo kama Yesu hayakuona. Endelesha.
Wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Wakamwambia ujipe moyo, inuka, anakuita. Endelesha.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Akatupa lile vazi, akaruka, akamwendea Yesu kipofu. Aliona Yesu ae na alienda kwa Yesu ae. Biblia inasema akafanya nini? Akaruka, akaacha vazi, akamfuata Yesu. Endelesha.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yesu akamjibu akamwambia, wakati gani kufanyizie vya yeye?
Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Yule kipofu akasema, mwalimu wangu, nataka kupata kuona.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, enda zako, hiyo peke. Amen. Imani ya ilikuleta imekuponya. Chapia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utanisamehe na kwa mbio mbio kidogo juu wakati iko na niacha na vya mingi tutafanya. Biblia inasema mtu mmoja anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Yesu iko napita, hakuenda kwenye iko, lakini iko napita mnjia akasikia. Inaweza wezekana wewe usikie vya biko ku Sainte Montagne, ukasema mpaka na mimi nikutane na Yesu ule mwenye biko banatemwanye, mpaka na mimi nifanye nini? Nimuone. Sio kama unanisikia? Unasema na mie niko kama Bartimayo ambaye niko kipofu, sina kitu, sina chochote. Wengine viko wanatemwanye juu ya fimbo balipata lare musoko. Sasa mie niko nachuruza depuis busubuhi mpaka magharibi, na waliaheri na wajambo na kitu sikipata. Hivi nilisikia hii habari, ngoya na mimi niende kwa Yesu, nifike ku Sainte Montagne, kama na mimi ndamuona nimuone. Biblia inasema Bartimayo akaanza kulalamika. Kulalamika kwa Bartimayo, akakuwa batu wakaanza mfano nini? Kumvunja moyo. Inaweza wezekana unaweza fika hapa na maprobleme na shida zako, watu wanakuona wanakuambia wanakuvunja moyo. Weye usifatane na watu, weye kuya na mizigo yako, weye Yesu atafanya nini? Atakufanyikisha. Haleluya. Biblia inasema wote wakaanza mvunja nini? Moyo. Wakati walivunja Bartimayo moyo, pahali anyamaza akafanya nini? Akaendelea kulalamika. Sana endelea kulalamika. Biblia yangu na yako inasema Yesu njoo akamsikia. Haleluya. Yesu akafanya nini? Kenye kiko kia nguvu ni yaye. Mwenye alisikia bakamwambia se Yesu iko nafanya nini? Anakuita. Fule ilikuwa ya mingi, lakini Bartimayo njoo walisikia. Wanamuita Bartimayo njoo. Sasa Biblia inasema sasa Bartimayo tu alisikia turu yangu ya kuitwa na Bwana inafika, akafanya nini? Akaruka. Biblia inasema apre kuruka akaacha koti. Na ile koti ilikuwa koti ya nini? Yenye na mdetermine ama muidentifie yeye ni nani wa kulomba. Biblia inasema akaacha koti, akaruka, akamwendea nani? Yesu. Hakuna mtu tena mwalifanya nini? Alimubeba, lakini Bartimayo peke akafanya nini? Akajibeba. Malgré shida uko nayo, Yesu atakuita. Wale ambao waliokubeba hawatakubeba tena. Yesu wewe peke utafanya nini? Utajibeba. Haleluya. Haleluya. Sasa Yesu alipomwita watu wakafanya, wakaanza mwambia se, Bwana jipe nini?
Hakuna mwenye atakufariji no kingali ukitanda kia hospitali. So natokaka njo banakuimbiaka pole. Si ni kweli? Yesu anamuita. Sana amuita. Anakuya kwa nani? Kwa Yesu. Wanamtia nini? Wanamtia moyo. Amen. Obstacle ya kwanza yenye Bartimayo alikuwa nayo. Wewe ndio uko unaandika. Premier obstacle. Obstacle ya kwanza ni maskini. Ni maskini. Donc cet homme-là était pauvre. Ndio wanaweza sema mfrançais. Amen. Ule mtu alikuwa maskini. Cha pili, na nilisema mnisiporte juu niko mbio mbio. Cha pili, alikuwa kipofu. Kipofu hakulake venye anapenda. Kipofu havalake nguo yenye anapenda. Kipofu haendeke kwenye anapenda. Kipofu halalake kwenye anataka. Kipofu anakuwaka hana vale. Kipofu hakuwake na rafiki. Kipofu hakuwake na ndugu. Kipofu hakuwake na chochote. Amen. Utauliza aliye pembeni yako sana maliza. Wewe uko kipofu na wewe. Uliza tu uko kipofu hai. Na barafiki baisha kukimbia. Na bandugu baishaka kukimbia. Haujua hakuna vya kusema. Amen. Hauna valeur. Hauna hata difra. Hakuna, wewe uko kipofu au donc na kukula trick track unapiga alama ya nini? Ya msalaba. Bageni wenye biko mwabaita jua trick track. Bule mundagara wa buchungu. Ndio tunabutaka ka utamu. Donc bule vitu unafanya ka trick track un coup une flamme. Donc hivi nishasema na bulisha hivi ya zamani. Donc hakukake na dépense. Amen. Hawezi sema sasa nikosa makala. Hata mapapie inabuivisha tu. Makale kiivya na bunaishia pale. Amen. Hakuna. We peke uko unajiangalia, uko unajiambia niko bure. Unaangalia kuume, unaangalia kushoto, na baba anakatala, na mama anakatala, na ndugu anakatala, na kila kitu. Weye hakuna, okay, haufanane na mtu. We ni kipofu tena maskini. Leo maskini utaisha kwa jina la Yesu. Leo upofu itaisha kwa jina la Yesu. Troisième obstacle. Foule, kundi la watu. Amen. Amen. Unajua ukivala mango ya uchafu uende ku frontiere, uende kumustari, utaona gisi batakudharau. Alikutanana na watu. Amen. Amen. Mtu mmoja alikuwa mgonjwa. Sana kuwa mgonjwa. Mikiko wapi? Alisha voyage wala simama. Kwa hiyo huku mbele haraka, muda nilishakwambia mwisho nimalizia hayo yote. Hora sijui bienda leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimpania kwa example. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haone kama anasema kama iko napata quelque chose. Fimbo ileta kitu. Haleluya. Lakini juzi ilikuwa machozi. Aliibwa vyote alikuwa navyo na hajue mwenye anaviiba. Lakini Mungu alipomkutana akamwambia usilie tena. Niko na haja na wewe. Leo iko na temwanya, si vile?
Sasa huyu baba alikuya mwa hii kanisa wala havale viatu. Hawezi vala jeans. Lakini anavalaka nini? Anavalaka mabrakase na vareze yenye iko tegetege yenye haitamubana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nikwambie tu, huyu baba alikuwa na lia sabebe, bakamloga kulungula mwili yote, gisi iko na lungula na njoo gisi iko na lia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba aliwahi kufere voyager bafumu, anawaza njoo msaada. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliwahi kufere voyager bafumu bakutoka Kindu, bakutoka wapi Manyema, bakuye na mavio haraka batunze mtu. Kumbe njoo kisilare siko zinafanya nini? Na wengine kutoka Kampala bakuye bamutunze. Lale siko zinafanya nini? Sina. Mpaka akafika ku 20,000. Amen.
Amen.
Sasa apres kufika ku 20,000 njoo bakamwambia sekuko kanisa kwa mimi naweza kakubeba. Silisha fanya nini? Akafika hapa. Tulipoonana naye nikamwambia haugonjwa. Akaniona sana niko fu. Akaniuliza, "Vye uko najua gisi niko?" Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu baba maisha yake ilikuwa yae. Mwenye alimleta iko na mtia moyo. Melkire iko na mtia moyo, lakini alishachoka. Halalake hasinzi yake. Amen. Sana talala analalamika, anamwambia utahamia sasa ukanisa. Naye anafanya nini? Anamchoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mateso pale ishe ikazidi. Bwana asifiwe. Obstacle ya kwanza alipata munjia. Jirani wa kanisa akamwambia unaenda mwa ile kanisa ya balozi uache. Ndio ilikuwa obstacle ya kwanza. Oro yeye ule mwaiko anamwambia hajue kama yeye alishaleta balozi wote mwa Goma na ndio wanasema mama Afrika wote walimpita kwa hakuna mwalimu wetu. Sasa kisha nawaza mroho yake alisemaka akitaka kuwe mfumo nishajitesekea ya. Bwana Yesu asifiwe. Batime. Sasa alipopona naye anaanza vala koti, anavala vest, anavala kiatu. Watu wanafanya nini? Bale walimleta wakamwambia toka sasa mkanisa unataka ombea amu. Anataka ombea wapi? Aliombea wapi? Tanisameni nisema uko navumilia tu, mkwe mnavumilia kana nasema ya vile. Huyu baba. Bwana Yesu asifiwe. Wakamvunja moyo ya zaidi ya kuvunjika moyo. Obstacle ya kwanza akabakutana wote na mkanisa, wakaanza mvunja moyo, akafanya mwalimu leta akafanya kikundi cha kumvunja moyo lefasoke atoke mkanisa. Bwana asifiwe. Alipokuwa niambia nikamwambia se bo kama utatoka haina problem, kanisa haiko kazo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko na miaka ngapi sasa unapona? Inakuwa 4 ans.
Kwa presque 4 ans.
Ndio unapona.
Même malali iko sela njia zamani parce que iko sela njia ma 2000 ma 2015 hivi.
Unaona Gedemil Kenza ndio alianza lungula.
2015. 2015.
Lakini ananikutana apre. Ashajimalizia lare na mimi ningezipata kwa hata. Mtu saa mwingine. Haleluya. Yesu naelewa. Sasa huyu baba kwa nini alibakia kupona? Hakusikia mwenye Alimwambia, alikuwa anamvunja moyo tena ndio anamwambia pole kwa kuwa ameona kitu kia Mungu amefanya nini? Ametenda.
Amen.
Haleluya. Leo naweza muona na waza. Nimuuliza nalamukia wapi? Ase na mie nilikuwa nalamukia senge nishafika kule ndo kule kwa kase kule chi kule yulu. Sengere alishafika huko kumfumu. Turunga kule yulu sengere. Na ndio maana unaona lamuka sengere hapa kweli pana jeto. Juu yeye omwe sengere alipoteza mudunia hakwena zifikia hapa. Wewe jiendea ego. Bwana Yesu asifiwe. Obstacle. Shetani akikuya maisha yako analetaka obstacle batu. Amen. Obstacle ya tatu ilikuwa manguo za mbaya zenye alikuwa anavala. Njoo ya ine. Alikuwa anavala manguo za kulomba, basi mlombaji atavala manguo haya. Identite yako sa unaivulaka, watu wanaonaka wanakushangalaka. Kama ulikuwa dada sio na changer identite, kila mtu atakwambia ema. Kama ni musha anasema musha nawa. Umeona toka chini ema na we vraiment félicitations. Alishashangala na alishashangalishishwa. Maana nini? Kuna manguo zenye ulikuwa nazo amefanya nini? Umezivula. Mungu amekupatia mavazi nini zingine. Acha Mungu wangu akupe mavazi ingine kwa jina la Yesu. Naongea, acha Mungu wangu akupe mavazi ingine kwa jina la Yesu. Acha leo Mungu akuite leo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kama madharau, Yesu alizaraulika, lakini alijua na kwamba kuko destiny yangu niko naingia ndani. Ukifika kanisani bakuchambe, umwambie na Yesu naye balifanya nini? Balimuchamba. Lakini vitu iko mwewe iko na nichamba, haiko na nichambia bure. Ameona kitu keniko nacho, ndio maana iko na nichamba. Maana watu biko sawa habachamba nake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mlozi akitaka kutia mpaka Kenya naonake kia kwanza kewe uko nako. Mlozi haiko umbo, haiko urefu, haiko weupe, haiko weusi. Kenye mlozi anafungaka maisha yako kisikufikie, anaonaka destiny yako, anaona baraka zako, anaona nyota yako inayofanya nini, inayowaka. Yesu hakumfuata kwa kuwa ni Myahudi, lakini Yesu alimuona hii kitu keiko muyenjo balifata. Acha na wewe nikwambie, wakati mtu anakutafuta umwambie hautaniona, univunje moyo ndaendelea, unitukane ndaendelea, unichambe ndaendelea, uniambie vya mubaya mimi ndafanya nini? Ndaendelea. Maana Bwana aliendelea, leo iko na nini? Iko na utukufu juu ya nini? Ya utukufu. Sema obstacle haitatuma mimi siendelee, ndaendelea. Mlozi ni obstacle yangu, hatatuma mimi siendelee, ndaendelea. Sema ndaendelea, sema ndaendelea. Aizuru obstacle gani? Hivi nimefika kwenye Yesu ameniita, ndaendelea, ndafika, ndafanya kila cha kwangu kitaendelea. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikia nikosili. Mtu akubeulo mwambie shangaiki. Akutukana mwambie sijali. Akuchambo mwambie sijali. Akutupie mawe mwambie sijali. Maana mimi nina mahali niko nafanya nini? Niko naenda. Mpaka nifike mahali naenda, vitusi vyako havitanirudisha nyuma, kusema kwako hakitanirudisha nyuma, kutukaniwa kwangu hakutanirudisha nyuma. Maana mimi kuna mahali nimetoka, na mahali nimetoka ni Bwana amepanga mpango, na sharti hiyo mpango ifikie. Hakuna mwanadamu anaweza pinga mpango ya Mungu. Sema atairetarda lakini itafika. Mwambie itakawia lakini itafanya nini?
Bakatale baitike takawia, lakini tafanya nini? Kama unaamini chapia Yesu makofi. Bartimayo ndugu yake ndio ilikuwa shamba. Inaweza wezekana wewe ndugu yako ni shamba yako. Acha nikwambie, hawatakufanya shamba. Utaishi maisha yako mwenyewe, utaishi nyota yako mwenyewe, utakula cha kwako mwenyewe, utatembea kenyewe mwenyewe. Nyota yako itatembelewa, haitatembelewa na watu, itatembelewa na wewe mwenyewe. Sema yawezekana. Sema yawezekana. Hakuna mlozi ambaye atachezea nyota yako tena. Hakuna mchawi atachezea nyota yako tena. Akuje kwa njia moja, Bwana atamsambaza kwa njia saba. Hatakuja mbele yako, wewe atakwambia, wewe Bwana amefanya nini? Amekuita uende sasa. Maana hana nguvu, hana uwezo, hana ruhusa tena kwa baraka zako. Haleluya. Namaliza kwa obstacle nyingine. Unapoingia kanisani, halo, tafadhali karibu. Karibu. Unapoingia kanisani, sio ni mtumishi wa Mungu, ni mzee wa kanisa. Unaweza kuja hapa, unamuona anakuemea eti wewe kuja. Unaona mchungaji ambao uko naye, mchungaji wetu iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Mimi nitakuwa nakuombea. Sasa akikwambia hiyo maneno, sasa amekubomola akili. Wakati wewe utakuja kwa mchungaji, akipima akakuombea, hapo hapo unalainiwa. Anafunga baraka zako. Sijui kama unanisikia. Haleluya. Fanya angalisho kusikia maneno ambao wanasema kwa ajili ya mchungaji wako. Biblia inasema ni malaika wa nini? Wa kanisa. Ukisema malaika unasema Mungu. Haleluya. Inawezekana mke wangu anakutia kikao moja. Nilisemaga siku zilipita ya kwamba wanawake wengi, watoto ambao wanaishi sana kwa mchungaji hawabarikiwaki. Wanabebaka mamimba, si ni kweli? Kwa nini? Wanaingia kama maprobleme zenye haziwahusu, wanalainiwa. Kuna haleluya. Mungu anaweza kosa kumpiga mke wangu kwa kuwa ananipigia chakula, ananifulia mavazi, anafanya chochote. So unafika, unajua baba yenu alifanya hivi, alifanya hivi. Hata nyumbani hauyaonaka wakati mama anakuwa anaeleza sana watoto wake mambo ya baba, watoto wanalainiwaka. Haleluya. Unaweza kafika kanisani hapa, mtu anakuambia maneno, mwambie mimi hiyo maneno siyajui. Hata mtumishi, hata mke wangu, mwambie mimi sikukuja kukutafuta, nimekuja kutafuta Mungu wa papa anitendee. Kama hayanitendea mimi sitaki. Hawa wote, haleluya. Kala baba. Kwa nini nasema vile? Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza kuwa mama anawafanyisha maombi, wakati analeta sije ya baba, mwambie bile ni byenu we na papa. Tuwatie tuombe viishie hapa. Akikwazika mnamwambia ukwazike, lakini si tuko nataka tufe nini? Tukue wazimu. Ukikutana mjakazi akikwambia juu, umwambie mimi siseme juu ya papa, habasemake juu ya baba. Pwembari unakuwa unatosha obstacle maisha yako. Haleluya. Sema mimi, sema vile mimi nina mbegu. Nina mbegu. Sema mimi ndani mwangu muna mbegu. Hiyo mbegu haijaoza. Na kuna wakati wataniona banawaza ninaoza, kumbe kuna mizizi ambayo iko natoka. Mwambie ndani mwangu muna miti, muna majani na manatunda. Kila atakayeniona madhaifu yangu, kesho yangu itamwambia mia ni nani? Mimi ni wa matunda, mimi ni wa majani, mimi ni wa miti, mimi ni kama tunda ambayo haina uwezo, hakuna mtu anaweza kukunyang'anya. Niko naambia mtu mmoja ambaye hajanunua nyumba ama haujanunua kiwanja, haujanunua gari, waambie ndani mwangu mna magari.
Ndani mwangu mna manyumba. Muda wa Bwana haujafika wangu kwa kupata manyumba, lakini kesho yangu napata kila kitu. Sema ndapata kila kitu. Mwambie mimi ni kama maragi. Wakati banapanda maragi, maragi nakauka. Sema kukauka kwangu hakusikusumbue. Kukauka kwangu kusikusumbue. Niko nachunga banitie mubudongo. Sasa ndatoka mubudongo. Mvula ya kwanza itanyesha. Haleluya. Haleluya. Sitatoka gisi niliingia, lakini natoka na pression. Sema pression. Mwambie baraka zangu hazitakuwa gisi uliniona, zangu zitakuwa na nini? Na pression. Maharagi inapotoka inatokaga wa. Kisha mwisho anafanya hivi, mio. Nilienda mi peke, mimi narudia bawili. Sema baraka za Bwana ni double. Sema baraka za Bwana ni nini? Mimi sitapata sawa wengine, mimi ndapata zangu nini? Double. Nimalize. Msiendelee na ile utamu ya mahubiri. Amen. Kristo, Mungu anapokupatia uko nakaushiwa. So taingia mbudongo. Niko wanakuona kingali mwambamba, kisha kesho wanakuambia kila mtu anaangalia Maragi inakuya. Hata inakuya inajikunja. Mko mnaona kisi nateseka mie? Hakuna mwana nipatia hata pole. Lakini saa mimi natatoka, mtaanza nilomba kubyangu. Kisha nawaambia senjoi. Vishogolo vinakuya, unaanza sema ruhusa, munipatie ruhusa niende chakata kwa hivi. Una atona vikata vingine vitaota kesho. Maana baraka za Bwana zinatajirisha milele kwa milele, hazikuwake na nini? Hazikuwake na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuchapie Yesu makofi. Tuchapie Yesu makofi. Chapa tu Yesu makofi. Fanya vigelegele tu kwa Yesu. Fanya vigelegele tu kwa Yesu. Fanya tu vigelegele kwa Yesu. Fanya vigelegele tu kwa Yesu. Sema mimi ni sema mimi. Sema mimi siko kama wale wengine. Mimi baraka zangu double. Mara pili. Haiko moja, mara pili. Baraka zangu hazitakuwa ndani majuto. Mwambie kizazi badala ya kizazi ndabarikiwa. Nasema papa, nakwambia hivi, Mungu ananiambia utaenda kukituku. Sasa unaenda kukituku, utakutana mtu ambaye mtumbu yake ilishaka haribika. Wewe unaingia hapo, unalomba kasi, unatembeza mtumbu yako nafanya nini? Yeye haitembei. Bali kutiaka mtumbu kila cha kwako chote kisifanye nini? Kisitendele yake. So nafanya vile, so nafanya vile. Unaenda shota mai, unaikamata ndani, unaikunywa ile mai ya laki, unaikunywa mwa ile mtumbu, maisha yako yatabadilika. Sasa nasikia Mungu ananiambia vile vitakuwa tu, utaviona, utaviishi. Weende tu mwa ile mtumbu uanze ramena hauna haitembei. Yonga utembeze maisha yako ambao walifanya nini? Balisimamisha. Ndio maana kila mtu anakuaidia hakuna kitu. Vinafanya hivi vinakataa. Unajitahidi vinashindikana. Unajiuliza ni nini? Uko mtumbu yenye haina nini? Haitembei. Mungu atakutosha Mungu. Kila anayekuwa na obstacle Mungu atamtosha obstacle. Papa Mungu anakutosha obstacle. Watu walikuwa wanasema hautapata kazi. Kazi inakuya. So utapata kazi, watu watakuvunja moyo. Na kwa maana kama usikue na kuya kanisa.
Wewe unawaambia ninajua kwe mimi natoka na kwe niko naenda. Mnamuona kisiko atanenepa sana. Mimi nawaambia hii koti hata ivalaka siku zinakuwa. Mu janvier mtamuona yote hata bishanje hatanenepa sana. Maana Mungu amempa kazi ya heshima. Anampa kazi ya heshima. Nakwambia. Felicitation bwana. Mungu amekubariki. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Obstacle ya maisha. Palikuwa wanasema uishi tu maisha ya kulialia, Mungu anaipanguza. Kuko mtu atakuita diligence. Anakuambia iko na kazi iko diligence yenye utatumika. Diligence. Nongo namwambia niko tayari. Usimwambia sasa yule atakuuliza eske niko tayari bwana, namwambia ndio. Hapa karibu hata. So mbelo ende uitumike utasimama hapa nasema ile kazi. Sasa si Mama Justina alisimama pale. Utasimama hapa na tena haiko mbali. Haiko mbali ni hapa. Simama mama. Tia pana ile telefoni. Tia pana ile telefoni. Hallelujah. Huyo mtu kuko mwenye anatembeaka naye na haiko. Donc anatembea na mwingine. Niangalie tu. Ule mtu ambaye anatembea mwe hatoke kwa jina la Yesu. Aache maisha yako. Aache kila kitu chako. Mpaka atalalamika. Mpaka atakukimbia. Atakutoka kwa jina la Yesu. Naomba Baba, kila mtu ambaye anayekufunga akuache. Unayetembea naye akuache. Nasema akuache kwa jina la Yesu. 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 Hakuna nafasi yako humu. Hakuna nafasi yako humu. Hallelujah. Simama, simama. Nafsi yako haiko. Il y a une personne mwenye walipatiaka maisha yako enjo anaikontrolaka. Fanya tu hivi. Utarudia mambo nasema ndakuwa wa kwanza. Uniache. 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 Waombee hii kichwa haiko yako, nyingine hiyo huko nayo. Kichwa hii balio kupatia hayo. Ninakurudisha kichwa chako. Narudisha kichwa chako. Narudisha kichwa chako. Ninarudisha kichwa chako. Narudisha kichwa chako. Ninakurudisha kichwa chako. Ninarudisha kichwa chako. Narudisha kichwa hii. Kichwa chako kirudie. Simama. Moyo unatembea nayo sio yako. Utaenda kukamata kwenye wanachinja mbuzi, unalomba moyo. Batakupigiayo taigulabu hiyo, kisha njoo narudia moyo wako. Kwa kuwa kuna mbuzi inatembea na moyo wako. Ndio maana kwa nasikia moyo nashtuka saa yote. Sema Mungu Baba, ninataka niwe mzima. Sai moyo wangu irudie. Njoo. Njoo, sema njoo. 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 Iko narudia, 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 iko narudia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tusimame. Mwache wale waombe.